Ah, nimechelewa kwa sababu pale kazini nilikuwa na wateja wengi sana, na hata hivyo nikaona hawa wateja nisipowatoroka bila gombana na wewe bure, na ndio maana nikatoroka na nikaja hapa.
Nimefurahi sana.
Vipi lakini mama anasemaje?
Hapa yenyewe nimevizia vizia mama ameondoka ndo nimetoroka.
We,
Sijafunga hata milango huko, nimekuja tu nije nionane na mpenzi wangu.
kwa hiyo umefanya tu kumtoroka?
Nimefanya kutoroka tu.
Da.
Unajua nakupenda.
Labda nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Watu wanasema mapenzi yana nguvu sana kama mawimbi ya bahari, na mwanamke ndio mtu pekee au mwanamke ndio jambazi pekee asiyetumia silaha. Hakika wewe umeniteka mimi bila silaha yoyote. Nakupenda sana mpenzi.
Mm. Nakupenda pia.
Ah, lakini haya mazingira sio mazuri kwa upande wetu. Vipi, tunaweza tukaondoka
Ndio, nakumisi.
au umemisi show?
Mm.
Naijua hiyo.
Macho yamethibitisha kilichotokea, moyo wangu nakataa, penzi utalimulika ndo livyoniongopea. Sambona umezimata, umezifanya mboni zangu zikutazame.
Baby,
Mm.
kwanza mimi nafurahi sana kuwa na wewe, maana wewe ndio unatembea na moyo wangu, unatembea na roho yangu. Hakika wewe ni mzuri sana.
Umeufuta ukurasa wa mapenzi yetu, kuishi bila wewe mi siwezi, yani siamini umelivunja penzi letu. Ndoto naona ndoto, ah, ndoto.
Jamani. Hii kumbe shughuli zote hizo nataka kumbe mtamu kiasi hiki cha mtoto wewe.
Makweba, yaani hii ndio iwe mwanzo na mwisho kufika hapa. Unajua sehemu ambayo tunakutania.
Ushaanza. Yaani kinyongo chote kukutoa lakini bado mtu, wewe una nini mama eh? Haya sawa, mimi yote nimekubali. Nimekubali. Maana si ndo mwamuaji. Eh? Mechi unachezesha yeye unamtoa huko beki unamweka kati, wewe ndio unachoamua. Nimekubali yote.
Basi basi, maana ukianza kuongea umalizi. Basi nenda dada, asija kukuta hapa sasa hivi.
Sawa.
Nenda, ukifika kutanipigia simu.
Sawa. Njoo basi nikuaga.
Nenda basi, kavalia hata hapo nje.
Njoo nikuaga sasa huko watu wakiniona, njoo nikuaga. Eka kichwa basi na wewe, una mbwembwe. Mwa, ah.
Basi nenda ah, jamani.
Tena kidogo. Kanadisha utotoni wewe.
Nenda basi.
Nakupenda.
Nakupenda pia. Nenda. Ah,
Nawe mambo yakaja haraka.
kwani wewe na usiuende?
Basi sasa nipigie.
Ndio, nitakupigia.
Samani.
Asante. Mhm. Ulikuwa unaelekea wapi?
Maana kuna sehemu naelekea hivi hapo mara moja.
Wapi?
Kwenye mishemishe.
Unaona mguu? Ulikuwa nakuja huko huko kwa kuja kuchukua hela yangu.
Sasa hapa ndo naelekea, maana naelekea kazini hivi. Nivumilie hata siku 2 tu.
Siku mbili? Kila siku nakuja sikukuti. Yaani leo nataka hela yangu, sitaki kusikia chochote.
Sawa, basi nivumilie hata siku 2.
Siku mbili? Hey, kwa hiyo kama una, yaani mimi nataka hela yangu.
Sawa, najua, ila sema nitakulipa. Nipe angalau hata siku 2 dada yangu.
Hiyo utajua wewe. Mimi shida yangu nipe changu nisepe.
Sawa, takupa. Ila alo. Eh, niko njiani hapa ndo nakuja. Ah, wewe kwani uko wapi? Ah, sawa basi nakuja. Ah, nakuja hapo hapo nisubiri. Haya. Sisikia. Maana kuna mtu amenipigia hapa na nikachukua pesa yangu pale.
Wapi? Kwa hiyo
Sasa nikichukua hela sina kulipa.
Twende huko huko nikachukue hela yangu.
Sasa watu tuende wote hadi huko.
Eh, twende. Yaani hapo ukiondoka sitakupata tena.
Kwa sasa uniamini?
Sasa sikuamini, nataka hela yangu. Penye hela hamna uaminifu.
Sasa subiri yani nikachukue niende kwenye misha.
Kwani shida iko wapi? Twende ukanipe hela yangu.
Ah, sasa twende.
Eh, twende.
Jamani, si nimekwambia mje baadaye. Mbona muelewi?
We mke wangu wewe.
Kumbe mume wangu.
Wewe una shida gani mke wangu? Mbona unaongea mwenyewe huko ndani? Umeanza kupagawa siku hizi?
Yaani mume wangu, ukisikia kuchanganyikiwa ndio leo.
Kuchanganyikiwa na nini tena mke wangu? Mbona ni vurugu?
Si hao watu wataka. Muda wote wanakuja. Naambia jamani mume wangu hayupo. Rudini basi baadaye, hayupo mume wangu. Hata hawasikii.
Watu wataka. Mbona mimi sijawahi kupata malalamiko haya watu wataka? Haina maana watu wataka wanakuja mimi nikiwa sipo.
Yaani mume wangu kisharudi wewe, mimi nachanganyikiwa. Yaani mpaka nasahau kukwambia kama watu wataka wanakujaga hapa.
Okay, anyway, twende ndani basi. Sawa na.
Wili, nimekuita, kuna kazi nataka nikupe.
Kazi gani?
Unamfahamu binti yangu Diana?
Ndio namfahamu.
Nataka umfuatilie, ujue anakwenda wapi, anakuwa na nani, na umjue huyo mtu, uniletee taarifa zake, kwa sababu ndani ya siku mbili tatu hizi simuelewi kabisa, na najua kijana wangu wewe, hii kazi ndogo sana kwako.
Sawa, nimekuelewa. Hiyo kazi unipa yaani ndogo kwangu sana. Nitaifanya hiyo kazi kama unavyotaka wewe.
Hakikisha napata mrejesho uliokamilika.
Sawa.
Na kuhusu mambo yetu jioni utaona kwenye si ile ile akaunti yako.
Eh. Yeah.
Wala usijali.
Sawa.
Vipi dadangu, unajisikiaje na hali? Umegundua kwamba sisi sio milima, umegundua kwamba sisi ni people. Umeona siku ile tulivyogongana pale, ukapromosha maneno, ukaongea, ukabwata, ukamaliza kila aina kashfa ni kashfa. Mwisho wa siku tumeenda kukutana wapi? Nyumbani, tena kwa mke wangu. Utegemea kama mimi na rafiki yako tuna mahusiano au ungenikuta mimi pale ndio mume wa rafiki yako. So kwenye haya maisha yangu, jifunze kuishi na watu vizuri. Usimtukane mtu usiyemjua. Huwezi kujua kesho yako ikoje, naye atakusaidia kesho na kwa wakati gani. Changamoto kama hizi zipo, unajua barabarani palamiana, huwezi kukuta mtu amekumbwa na nini alikotoka.
anatembea kichwa kina mawazo. Lazima umuulize bwana, shida nini? Sasa wewe mtu kaku, tena bahati mbaya unampa na matusi juu. Oh, sijui nini, mimi ni mtoka mjini. Watu wa mjini na vijijini wana tofauti gani? Dadangu. Kwa hiyo mimi nataka nikwambie tu kitu kimoja dadangu, jitahidi kuishi vizuri na watu. Tena hapo umefika kijijini, inawezekana wewe ni mgeni, hata kama mwenyeji, lakini sio kama wao ambao wanaishi hapa. Kwa hiyo unatakiwa kuishi na watu vizuri. Sehemu yoyote utakayoenda, ishi na mtu vizuri. Huenda pengine kesho ukapata tatizo sehemu, mimi au mtu mwingine akakusaidia. Kwa hiyo usitaki kujiona kwamba wewe ni bora zaidi kuliko mwingine, au kwa sababu umetoka mjini au sijui unaishi wapi. Sawa dadangu.
Bana, mtajua wenyewe. Huyo mke wako awaze vibaya, asiwaze vibaya, mimi hilo halinihusu. Na kiufupi, mimi sisikii la mwazini wala la mnadi swala. Yaani mimi unigonge pale nikuache. Hilo mzangu mimi siwezi. Yaani mimi siwezi kukalia kitu kimya. Eti nimezee kama watu huku kijijini, mimi hilo siliwezi.
Ah, sema dadangu, unaona wewe kichwa chako ni kigumu sana kuelewa. Mimi sijaongea yote kwa ubaya, nimeongea tu kutaka kukupa njia sahihi ya namna ya kuishi na watu. Lakini kama wewe unavyoyapokea na utafsiri wako na uelewa wako ni tofauti, it's okay. Mimi sikulazimishi kuelewa unachotaka kukielewa wewe. Kwa heri.
Na kaka wengine sijui wapoje.
Macho yamethibitisha kilichotokea, moyo wangu nakataa, penzi utalimulika ndo livyoniongopea. Sambona umezimata, umezifanya mboni zangu zikutazame, zisitazame mwingine tena, shida zako ziweza.
Baby, mbona umenitia huku kwenye vichaka vichaka huku porini? Vipi?
Baby, ushasahau kwamba tuliambiana mapenzi yetu ya siri.
Ni kweli mpenzi, mapenzi yetu ni asili sana, lakini haya mapenzi yetu yataisha hivi mpaka lini? Kila siku tutakuwa tunajificha kwenye vichaka, kwenye mapori. Da, hii itaisha lini?
Baby, hata mwenyewe sipendi. Unajua wazazi wangu wanakataa kuwa na mtu kama wewe.
Sawa mpenzi wangu, mimi kama mwanaume nitahakikisha napambana, napigania penzi langu mimi na wewe mpaka tuone linafika mbali.
Kweli baby?
Ndiyo, lakini unataka uniambie kwamba mama yako ni mkali sana?
Mamangu ni mkali baby, mkorofi.
Basi bibi wangu, acha nikutie moyo, kwa sababu mimi ndio mwanaume na mimi ndio jasiri na ninakupenda kwa moyo wangu wote.
Kweli.
Nitahakikisha napambana juu chini kuhakikisha penzi langu mimi na wewe linafika mbali. Yeah.
Macho yamethibitisha kilichotokea, moyo wangu nakataa, penzi utalimulika ndo livyo.